Yesu makofi mazuri.
Oh, Mungu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mgeni hapa, nilikuja leo. Nilikuwa mgonjwa last week, nilikuwa mgonjwa. Niko na ugonjwa mara mbili. Ugonjwa wa kwanza niko na sukari, na nilienda na kapimo niko na ugonjwa wa roho.
Uko na ugonjwa mara mbili.
Eh,
Wa kwanza sukari, wengine wa roho.
wa kwanza sukari, wa roho.
Mm.
Sasa wakati rafiki yangu aliniambia nikuje kwa hii kanisa, nilifika kwa hii geti, nilikuwa na choma mwili mzima.
Oh, ulifika kwa hii gate ulikuwa unachomeka mwili mzima.
Wakati nilifika pale nikaona kama nimesikia mzuri.
Mm.
Hata wakati nilitoka kwa watoto wangu niliwaambia wacha tu niende kwa hii kanisa nitafute. Rafiki yangu akanileta akanionyesha ni pale. Nikaingia, wakati ulianza kuomba nikaona kama mwili yangu nimepata nafuu. Na nashukuru Mungu, huyo ugonjwa itaisha kuanzia leo.
Kama umesikia vizuri na uchomeke imeenda.
Nasikia mzuri.
Amen.
Hata nilikuwa na last week nilikuwa wakati nilitoka hospitali nilifanya niuze vitu zangu zote ili niende India niende kutibiwa, lakini naona wakati niliambiwa nikuje kwa hii kanisa naona nitapona na nimebarikiwa na watoto wawili. Wakati niliachiwa walikuwa wadogo sana.
Mama yuko?
Mama yuko, aliniacha.
Alikufa?
Alienda kwa mwanamume mwingine, lakini msichana wangu mkubwa sasa amemaliza form 4 na nilikuwa nahusika na hasira.
Oh.
Sasa nimesiku na huu ugonjwa, huu mtoto atasoma namna gani? Lakini venye naona, venye nimekuja na venye nimesikia, atasoma na Sunday nitakuja nao uombe.
Naomba unisikilize vizuri. Alikuwa ameuza vitu zake zote apelekwe India kutibiwa ugonjwa wa roho na ugonjwa wa sukari. Ako na watoto na mke alimwacha. Bila ameingia hapo, hakuna mtu amemwombea. Ameingia hapo, alikuwa anawaka moto kila mahali. Amesikia amepoa. Na hivyo ndivyo huo ugonjwa umeondoka na kuwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Nimeshukuru, nikaendelea kushiriki na nyinyi, furahia.
Amen. Amen.
Hata madam Dosta venye uliomba, hata nilitansi hapo nikaona kama hewa inanipiga mzuri.
Mm. Ulitanzania ukasikia wewe inakupiga mkuu vizuri.
Hewa ilikuwa inanipiga mzuri kwa sababu wakati nilikuwa hospitali sielewi. Wakati nilipelekwa sielewi, nilienda kazi sielewi. Wakati nilipima sasa nikakuwa kama nimo na mawazo. Lakini saa hii
Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Nawaambia madhabahu yenye nguvu, hata usipoombea ombewa, ukiingia hapo ndani unatoka na baraka zako. Wale wana wa hii madhabahu, hata nisipokuwekelea mkono, bora uliingia hapa, unatoka ukiwa umebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elizabeth. Mi nashukuru Mungu umbali amenitoa hii mwaka mzima. Nimeona tu Mungu pekee. Kupitia hii madhabahu nimejengea mamangu nyumba kubwa, mpaka hata majirani walikuwa wanakuja mpaka wanashika mgongo wanauliza, nani amejenga hii nyumba? Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu. Kuna kijana wangu ako shule amelipiwa school fees ya hii semester 46,000 yote. Nimepeleka msichana shule, hata sijui hiyo pesa inatoka wapi, lakini ni kwa hii madhabahu. Ninashukuru Mungu sana ambaye amenileta kwa hii madhabahu, mbali amenitoa. Nilikuja kwa hii madhabahu kama ninalia. Nilikuwa naenda kwa ofisi huko juu kuona bishop, natoka pale kama ninalia, lakini madhabahu imenitetea. Saa hii hata mimi nimeheshimiwa, nashukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yale amenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu. Yale ameyafanya kwa nyumba yangu siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu. Yale